Wakati wa mada kwanza inahusu maisha yetu umefika. Bibi, nazungumzia nini?
Leo tunazungumzia milipuko ya mabomu katika jamii.
Bwana, maana baada ya hii tukio la Jumatano na tulioona kama taifa hasara tulizozipata, magazeti mengine amesema watu 40 wamefariki, mengine
He? Wewe unasema magazeti. Jana nilifanya kazi moja tulishuhudia, wakati nawaacha nyinyi mnakuja huku kutafuta mambo fulani ya kujua kitu gani kinachofanya. Nilipita kila kituo cha polisi, nilijionea jinsi watoto walivyokuwa wametapakaa, wazazi wanavyohangaika, askari jeshi jana walivyofanya kazi ya ziada kila sehemu. Yaani walikuwa na vijana, watoto, wazee wakiwakusanya.
Sasa lengo la kipindi cha leo ni kupata hisia za Watanzania waliohusika, waliokuwepo katika tukio hili, wakazi wa Gongo la Mboto na maeneo ya karibu, na pia kutoa matamko ya serikali na kujua kama taifa tuko wapi katika hili swala na hisia zao. Brother, ulikuwa Gongo la Mboto bomu lilipotokea?
Mimi nilikuwa nyumbani Gongo la Mboto. Sasa wakati analipuka tulikuwa tunaangalia taarifa ya habari ya saa 2 usiku.
Ya saa 2.
Tena ilikuwa ni kipindi cha Maulidi kwa sababu alikuwa anaongelea Mufti pale pale.
Sikukuu hiyo
Baada ya Mufti anamaliza Mufti, bomu la kwanza likalipuka.
Kajua tafkana saleha ndio siku ya mwisho.
Watu wakaanza kupiga kelele kelele nyuma. Nikafungua pazia ya dirisha, watu wanakimbia juu. Nikatoka nje, nikawaacha wenzangu pale ndani. Nilipotoka nje nikarudi tena ndani, nikamwambia jamani, ni mabomu yanalipuka. Sasa pale wakaanza kufunga milango, mimi nikazima taa kila kitu ndani. Nikatoka tena nje. Wakati huo gari liko ndani linanisubiria mimi. Kuja kurudi, gari inatoka. Gari imeshatoka, imeshafika kona ya mwisho kabisa ya kuingia nani barabarani.
Wanataka kuacha.
Imeshaniacha tayari. Kukimbia paka barabarani, gari tayari imeshaondoka, imeshaingia barabarani, inatimka.
imeondoka na wale jamaa zako
Imeondoka na familia nzima.
Wewe wamekuacha.
Mimi nikarudi sasa nyumbani. Wakati narudi nyumbani, moto mkubwa unawaka, natembea kidogo, nasimama na uangalia. Nikasema haya mabomu sasa si yanaelekea mbali. Kwa hiyo ngoja mimi nirudi nyumbani. Nikarudi karibia, nimefika nyumbani kabisa getini. Kushika geti, geti limefungwa. Nikasema ngoja nifungue geti kwa sababu nafungue geti. Ngoja nifungue geti. Nataka kufungua geti sasa ndo ile milipuko, kuna mabomu karibia
ya dabo dabo hiyo.
Maskadi ya
200 zaidi yaliyolipuka angani, 200 zaidi yalilipuka kwa pamoja, yakasambaa angani.
kwa mwanga.
Sasa hayo ndio yaliyotuchanganya.
Oh.
Yaliyotuchanganya sasa ndo tukaanza kukimbia kwa sababu nilifika kona pale, kona hii ya gari ilipokuwa inaingia, nikatembea kwa kama mbuzi, kwa
Umetembea, umetambaa kwa kutambaa au kutembea?
kukimbia kama mbuzi kwa mikono na miguu.
Unatambaa ina.
Kwa sababu linalipuka linasambaa. Kwa sababu kuna mtu mmoja alikuja akadondokea mbele yangu.
Umepigwa na bomu.
Pigwa na bomu nyuma akadondokea mbele, mimi natembea kwa miguu.
Kwa hiyo ilikuwa kama filamu ya vita vile.
Ukapita.
Kama filamu vile itakuwa.
Mlipuko kama huu ulitokea Aprili 9 Aprili tarehe 9 mwaka 2009 kule Mbagala, na tukaona watu wengi, karibu watu 26 walifariki na zaidi.
2009.
Hii ndio ripoti tulipata, na watu 636 walijeruhiwa, makazi yameharibika na kadhalika. Zaidi ya hata mwaka in fact hujafika, ilikuwa April sasa hivi no
Kama miaka 2 hivi.
Miaka miwili.
2009 okay, kama miaka miwili shasahau tena.
Huu 2011 bwana, uko mbali.
Kwa hiyo tayari tunaona ikitokea nani, hizi kambi ziko salama, wananchi mnaonaje brother kwenye kona?
Kambi kuwepo kwa kambi hapa, inawezekana usalama uwepo, lakini kinachotakiwa labda zile silaha ambaye ni nzito, zile ambaye za kulipua kama hizi zihamishwe hapa.
Tushushe watu, tukirudi mada inaendelea. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, watu wanapanda, lakini tunachoendelea kufanya whether watu wanashuka wanapanda, kujadili swala muhimu la mabomu kulipuka kwenye makazi ya watu kwenye kambi zetu za jeshi na hisia za Tanzania juu ya swala hili ambalo limekuwa janga la taifa. Kabla kuendelea na wananchi, bibi, tunakale ka video ketu ambako kataonyesha uhalisia kwa wewe mtazamaji wa hili tatizo lilotokea.
Ni kweli.
Kwa hiyo hebu tutazame runinga yetu hapa.
Okay, tupate habari mbalimbali mpya tumaze dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye dala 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 indo dala dala nanifaa inipayo mizuka kila namna ya kitaa dala dala.
Sisi wanajeshi tunapokuwa mahali, tuko pale kwa utaratibu wa kimapigano. Kule iliwahi kutokea, wanasema kwamba kama ni hivyo basi itabidi jeshi litoke. Hapana, tukienda mbali hivi, Dar es Salaam ikivamiwa, mnafanyaje raia wa Dar es Salaam? What do you do?
Strategy mojawapo ni kudestroy madaraja yanayotuunganisha na Dar es Salaam. Sasa sisi mmetupeleka maporini. Dar es Salaam italindwa vipi? Kwa hiyo tuishi tu kwa kuheshimiana, kwa sababu tuko pale kwa ajili ya usalama wa hawa Watanzania.
Sasa hiyo ndio hali. Ni vizuri kwamba tumeona tumerudi kidogo na kuvuta simanzi ya hali halisi tuliyoiona Jumatano, na tuendelee kuongea na Watanzania juu ya hili swala. Tunashukuru sana kwa rais wetu Jakaya Kikwete kutembelea personally, kwenda mwenyewe hospitali ya Amana, kwenda uwanja wa Taifa kutembelea, na ametoa tamko ya kwamba ameita kamati ya ulinzi na mawaziri wake wamekaa wanachunguza wafanye nini kuzuia hili swala kutokutokea tena.
Ni kweli kabisa. Amejitoa yani kuangalia wagonjwa. Ni kweli.
Lakini sasa hivi tuko wananchi kuendelea kupata hisia za hili tatizo.
Maeneo ambayo mimi naishi na hii kambi, mimi nipo juu kidogo. Kambi nilikuwa naitizama kwa chini. Sasa sababu ishafika usiku, sasa tukawa tunaona moto sasa unawaka. Moto yani ikawa napiga ile mabomu ya chini chini kwanza kabla ya yale ambayo ya kubwa. Basi moto wa chini chini ukaanza, baadaye tukaanza sasa likapiga kama alivyosema, likapiga zile nyingi ambazo ndo zilizishtua watu kabisa, mpaka watu wakaanza kupata akili kusema ah, hili sasa ishakuwa ni tatizo.
Nikasikia tena bomu lingine limelipuka, nikaamka. Nikuangalia yule nilikuwa tunalala naye kidogo, yeye waga anachelewa, mimi nawahi kulala. Kumwangalia simuone, nikatoka nje. Kutoka nje yani kuangalia nje naona ni wingu limekuwa jekundu huko, ni mabomu yanapaa juu.
Haikuchelewa muda likapiga tena ambayo ndio ilikuwa ni kubwa zaidi. Basi pale pale sasa familia zikaanza kuondoka, zinakimbilia mbali, wenye magari baba familia zao wanakimbilia Kisarawe, wengine Kibaha, wengine wanakimbilia mijini.
Kimbia sana. Nilikimbia kifua game, afu nilikuwa na pensi.
Ulikimbia?
Kifua game.
Kifua wazi yani.
Yani kifua wazi yani.
Ah, da. Okay,
Mpaka kuja kufika barabara hapo, yani mpaka sasa hivi macho yananiuma.
Maoni ndani ya daladala ni muhimu, lakini mtaani kuna watu pia. Hebu tuwasikie wana yapi ya kusema, alafu mada itaendelea.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Kambi zilikuwa zishatengwa mbali na jamii. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu upanuzi wa miji na watu wamejikuta wako karibu pembezoni na hizo kambi. Kwa hiyo maana chochote kinachotokea hapo katika kambi ya jeshi, basi ni rahisi pia jamii kupata matatizo.
Hamna mtu wa kulaumiwa kwa sababu wale ndio wanaohifadhi yale madude na wanayoweka na watoka zamani wanajua yako pale na ameshaisha labda muda wake au yako ni makuu, lakini bado wanamhifadhi.
Ndio kama hivi madhara yanayotokea, ndio maana yake kama ikitoka mbali, makambi zikiwa mbali na watu, madhara yake yatakuwa ni kidogo.
Wanajeshi wenyewe walikuwa wamehamisha nini familia zao kule Gongo la Mboto. Sasa walivyohamisha familia atajua kama litalipuka kule. Sasa tunawashauri serikali kuangalia hili swala sana, watakuja kutumaliza.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Majuzi tu baada kama miaka miwili iliyopita, Mbagala mabomu yalilipuka na tukapata hasara nyingi tu. Mpaka sasa hivi kuna watu wengine wanalia, wengine wanapata ulemavu. Unaona, serikali inaangalia. Je, katika swali langu nataka kuuliza, serikali inajua kabisa hapa kuna mabomu na isitoshe katika maoni ya watu wengi wanahisi kwamba mabomu yamekaa siku nyingi pasipo kutumika wala uchunguzi. Na kama serikali ndio inahusika na mambo kama hayo, wao wanachukua tahadhari gani katika makambi ya jeshi yaliyopo mpaka sasa? Kuna kambi kama hapo Lugalo ni mjini sasa hivi, kuna mzunguko wa watu wengi wa kazi. Unaona? Hapo Mbagala juzi ilikuwa hivyo. Leo Gongo la Mboto. Je, kesho itakuwaje tena pale kwa wenzetu? Je, itaendelea kwa hivyo hivyo?
Baada, nataka maisha ya watu wa Gongo la Mboto baada ya mabomu, madhara gani? Brother mwenye shati ya blue.
Madhara yaliyopatikana kwa kweli ni makubwa sana. Moja ya madhara naweza nikataja ni kwamba pamoja na kwamba watoto wetu wengine mpaka sasa hivi hawajapatikana. Tumejaribu kutafuta mahospitali yote.
Wewe unahusika na hiyo?
Ya, mimi mwenyewe mmoja watoto wangu nimewapata jana saa 10 jioni. Toka usiku wa juzi kuamkia jana. Nimewapata saa 10 na ni mbali Kinyerezi huko.
Hata mimi mwenyewe watoto wangu walipotea na nimeenda kuwakamata Mbezi kwa kutumia njia ya Kifuru mpaka Mbezi, ndio nikawakamata watoto wangu jana Saa 11 asubuhi. Na kuna rafiki yangu mmoja ambaye tumepanga wote pale Urongoni, tumepanga wote frame ya yeye anauza biashara na mimi nauza biashara. Mpaka sasa hivi mtoto wake hajamuona, anaitwa Rehema, yeye anaishi Majoe.
Ana umri gani?
Yeye mtoto ana umri wa miaka 5 wa kike, mpaka sasa hivi hajamuona. Tumetembea Muhimbili, tumeenda mpaka Temeke, mpaka Amana, mpaka mochwari tumeingia, mtoto hatujamuona. Kwa hiyo mpaka dakika hii mtoto bado hajaonekana.
Kuna watu wamekimbia, kina mama wajawazito, wengine wamekimbia wana kanga moja. Jana mimi nimetoka asubuhi, nimebahatika kupata usafiri wa kwenda mjini, lakini nimekutana na magrupu ya wanawake, wengi walikuwa ni akina mama na watoto wadogo wamewashika mikononi. Kuanzia hapa Tazara, kuanzia Vingunguti wanakwenda kwa miguu. Hapa Tazara watu walikuwa wamejaa sana. Hebu unakuta gari la jeshi au hao ambao wametusababishia yote haya. Ninawapita tu, hawezi wakasimama, hata Land Rover iko watu tu ikapaki, jamani twendeni, wakijua kabisa hao wamekimbia katika mstuko ule.
Tunahangaika.
Lakini huduma zilikuwepo hospitalini, uwanja wa Taifa pale.
Sasa ile huduma ni mpaka ufike hospitali sasa.
Aha, okay.
Lakini huku tuliko ilikuwa ni tabu sana.
Sasa tumeona rais wetu akija kutembelea nani hizi hospitali na kuonyesha kujali na kukasirishwa kwa kweli na tamko hili, ndio maana ameleta hiyo kamati ya ulinzi na kadhalika. Sasa tunashaurije
Tuonyeshe kabisa, tuonyeshe utayari kwamba amekasirika, achukue hatua
na ajibishe watu
kuanzia waziri wake wa ulinzi, kwa sababu yeye ndiye aliahidi kwamba tukio kama la Mbagala halitotokea tena. Sasa miaka miwili inatokea Gongo la Mboto. Waziri wake wa ulinzi, sijui mkuu wa majeshi na watu wote wanaohusika hapo kwenye vikosi kusababisha madhara, kwa sababu tunavyoamini sisi kwamba JWTZ ni jeshi la ulinzi na usalama. Sasa kama inatokea watu wanakufa, sasa inakuwaje sasa? Kwa hiyo tulitaka tuone hasira ya rais kweli kweli, rais amekasirika, aanzie hapo.
Kipindi makambi majeshi yanawekwa, mji ulikuwa bado hujapanuka na mji ulikuwa una wakazi wachache sana. Kama Mbagala ilikuwa ni pori, hii Gongo la Mboto ilikuwa pori. Unaona, japo wengine tulikuwa tujazaliwa, lakini tunaona kuna tunasikiliza, kuna vitabu tunasoma, tunaangalia. Sasa je, kama serikali inachukuliaje hilo swala?
wahamishe makambi?
Unaona? Yaani ndilo swala kuu, wahamishe makambi yasogee mapolini kwa sababu tuna pori nyingi sana.
Ushauri wako. Uliambiwa wakihama vita vikitokea utalindwa na nani?
Sisi Tanzania ni nchi ya amani sana, tunajivunia kwa hilo na hatuna wazo lolote kama tunaweza tukapigana vita hata siku moja. Pia nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mtu mwema, ni mwadilifu, ni kiongozi mzuri. Sasa kwa wizara hii ya ulinzi ningependa sana wawe makini, kwa sababu tunapokuwa tunakuwa na bajeti kwa mfano ya wizara, ukiangalia sana unakuta kwamba kuna baadhi ya fungu linatumika kununua vifaa hivi vya kivita. Unaona? Sasa tunapokuwa tunaingiza vifaa vya kivita afu na hatuvitumii, tunakuwa tunavijaza. Sasa matokeo yake ni nini?
Good point. To expire.
Tunavirundika kwenye makambi. Sasa vile vifaa kama hatuvipiganii vita, sasa ina maana basi tuvilipue hivi hivi.
Sasa katika dharura, huduma za dharura.
Mimi nafikiri katika huduma za dharura, kwa mfano siku ile yanapopiga, kama jeshi au kama serikali ingekuwa na uwezo wa chombo kingine cha kuwatangazia wananchi, fanya hiki, fanya hiki. Na wewe cha msingi ni kwamba wananchi wetu hawajui tahadhari za kufanya linapotokea tukio.
Yes. Haya, hisia za Watanzania mmezipata kipindi Daladala, na tunaendelea kuona kwamba Tanzania wamegafirika. Tumeguswa na rais wetu pia ameguswa na hili swala, lakini baada hapa tufanye nini ndio cha muhimu. Tatizo limetokea, tutazuia vipi isitokee tena? Wengi wamesema kambi zihamishwe bibi, wengine wamesema kwamba kuwe na huduma za dharura na watu kuwe na miundombinu ya kuweza kuondoa hili tatizo kwa haraka inapotokea dharura, sababu ya kutangaza, kufundisha na kutrain wananchi kwa ajili ya emergencies kama hizi, si ndio?
Na wengine pia wameomba kwamba linapotokea tukio kama hili basi askari wawe makini sana kutoa vyombo vile vya kuwasaidia. Kwa mfano kina mama wamepata shida sana, wanatembea wengine mimi nasikia kwamba watu walijifungulia njiani, wakina mama wajawazito. Kwa hiyo serikali ijikite sana inapotokea tatizo kama hili, hata vyombo vya usafiri isaidie.